Karibu Baa Sports. Tunafahamu kwamba timu ya Young Africans imeanza ligi rasmi na katika mechi yake ya kwanza imekutana na timu ya Pamba Jiji na mengi yametokea katika mechi hiyo, na leo tutaenda kuangalia ni matukio gani muhimu ambayo tumeyaona katika mechi hiyo na matukio mengine mengi mengi ambayo yametokea. Tunafahamu Pamba Jiji jana walikuja katika mfumo wa kivingine kabisa, walikuwa hapo tofauti kuanzia kimfumo, hata kocha wao pia anahisi alikuwa ni mpya. Tumemwona kocha Baraza katika timu yao, na pia uchezaji wao umebadilika sana, wakiwa wameimprove sana. So baki na sisi hapa hapa tuje tuangalie uchambuzi wa mechi hiyo. So Ima, mambo vipi?
Niambie mzee wangu. Ah, mambo yako safi kabisa ndugu yangu, sijui wewe.
Jana tumuona Yanga akiwa amefungua mechi yake ya kwanza ya ligi ya NBC Premier League rasmi akiwa ameanza na Pamba Jiji kutokea Mwanza.
Yeah. Ukurasa wake wa kwanza ligi kuu. Yes. Yes. Ndio, tokea Mwanza.
Kipi ambacho umekiona ambacho kimekuvutia kwa upande wa Yanga na Pamba Jiji kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho?
Pamba Jiji.
Tuanze na kipindi cha kwanza afu tutakuja na kipindi cha pili.
Okay, kwa kuangalia jana mechi ya jana ya Pamba Jiji na Yanga, ukiangalia katika dakika za kwanza za mchezo ulivyoanza, kana kwamba Pamba Jiji waliingia na mbinu ya kukabia katikati, kwamba kwa sababu nadhani Yanga injini yao kubwa katikati. Ukiangalia hata mechi za kimataifa, ile mechi moja iliyotoka Yanga akashinda goli 3, alishinda ile 3.
Yeah, goli tatu.
Ehe.
Yes.
Ukiangalia performance kubwa ya Yanga ilikuwa katikati kwa Aziz Andabwile. Nadhani sasa kocha aliwaambia kwamba tunavyoingia kwenye mchezo wa siku ya leo kwamba tuingie na mbinu kwamba tukabie katikati, kwa sababu ukiangalia Yanga tangia kipindi cha Nabi, kipindi cha huyu Gamondi, Yanga yani ni timu ambayo kwa sasa hivi mashambulizi yake yanaanza katikati ya uwanja. Ya kwa mfano kama kipindi kina Aucho, nadhani sasa alisema kwamba hivi tuingie katikati ili win Yanga sasa hivi takiwa karibia kuanza katikati ya uwanja, kwa sababu almost ukiangalia timu kama Yanga inaanzia build up katikati, kutoka kwa Diarra then katikati ya uwanja ambako ni nani wale maviungo vyake.
Sawa sawa.
Mfano kama sasa hivi kama ingizo la Aziz Andabwile hili. Yes, kwa sababu sasa ndo mbinu ambayo nadhani Pamba iliingia ikaisaidia kushikilia bomba mpaka dakika za 45 za kipindi cha kwanza. Lakini nadhani baadaye kutokana labda na fitness ya wachezaji wa Pamba, nadhani ilifika mahali wakawa wamechoka, kwa sababu najua Yanga ni timu kubwa sana, kwa sababu ina experience player wengi sana ukicompare na Pamba Jiji. Ndio maana wale wachezaji wa Pamba Jiji ilifika mahali wakawa kama vile sasa yani wanahema, yani kwamba yani kama kama vile mechi iishe vile vile vile, lakini haikuwezekana. Ndipo Yanga nao wakajaribu kuwasonga Pamba Jiji, wakajaribu kuimprove, kwa sababu magoli yote ya Yanga yameanzia kwa goli la kwanza ni kona, goli la pili ni mpira ambao umetoka kwa mawinga, ilipigwa kwa mawinga Moriseni ikazaa goli.
Yes. Mohamed Hussein.
Nadhani pia ile Pamba ilifika mahali wakawa kwani wako tayari sana wachezaji wa Pamba Jiji.
Okay, sasa katika kipindi cha kwanza na cha pili kuna vitu niliona viko tofauti. Yanga katika kipindi cha kwanza ilianza na viungo ambao sio wale wamezoeleka wa kila siku, na kipindi cha pili wakaja wakawabadilisha katika dakika ya 60 hivi na kwenda 70 wakawa wanabadilisha mmoja mmoja.
Viungo ambao sio wazoefu, sio wazoefu kila siku, wakabadilisha viungo. Yes.
Unaionaje ile Yanga iliyocheza kipindi cha kwanza na Yanga iliyocheza kipindi cha pili?
Na unajua kutokana na ingizo jipya la kocha na benchi zima la ufundi, nadhani kocha labda aliangalia labda kwa mechi ya kimataifa ambayo tunacheza, Yanga anacheza mechi ya kimataifa ambayo inayokuja, nadhani labda kocha aliamua labda kuwapumzisha wale wachezaji wake wa muhimu. Nadhani mfano kama beki akina Baka alikuwepo nje, nani huyu mwingine Mdasi baadaye akaingia pia alikuwepo nje. Nadhani kocha labda kama ni sahihi labda lenga labda mechi ya kimataifa, ndipo akaamua kuanzia nao ambao ni ingizo jipya la msimu hapa. Lakini ukiangalia Yanga ya msimu uliopita na msimu wa sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo kocha anataka avintroduce, lakini itachukua muda sana kwa sababu ni kocha mpya. Pia ile timu ambayo imeanza kipindi cha kwanza wote walikuwa ni wageni, almost walikuwa ni wageni.
Yes.
Walikuwa ni wageni, Kasoro Tule, Mwamnyeto, Diarra, kwenye viungo wote walikuwa wengi sana wageni.
Yaani kwenye viungo pale ndo kulikuwa na watu wengi wageni.
Pia ile pia kwa sababu hawakuzoea, hawajacheza muda mrefu kwa sababu ni wageni.
Pia na kocha pia ni mgeni. Nafikiri kwamba
Mimi nahisi kwenye kocha kutokuijua timu vizuri, nahisi ndio ilileta changamoto, kwa sababu kwa maono yangu wale viungo ambao walikuwa mwanzoni, mimi sidhani kama walikuwa na chemistry nzuri ya kuleta matokeo ya haraka haraka.
Yes, wale viungo wa mwanzoni kabisa kabisa kabisa.
Umeona? Walikuwa bado hawana maelewano na pia hawatoi yani ile energy ya kutosha.
Yes, kwamba
Ujue ilikuwa inafika time yangu walikuwa wanapoteza sana mipira, pasi haziendi.
sana
Yani pale katikati nani Pamba Jiji walikuwa wametawala kabisa.
passes in. Yes.
Umeona? So turudi tuangalie baada ya kufanya sub sasa kwa nani viungo walioingia.
Yes, substitution ilifanyika.
Maana pale alikuja akaingia Azizi Andambwile, akaingia Doumbia, alafu Max huyo jana alikuwa anacheza kama namba 10.
Andambwile akaongea Doumbia kama namba 10.
Umeona? Ambao sio yani sio namba yake ambayo ni natural kabisa.
So namba yake, yes.
Ile ni namba kama wanamforce, yeye anapenda kutokea pembeni. So akaja akaingia Pacome pia. Kwa aliingia Doumbia, akaingia baadaye pia hata Mudathir aliingia Andambwile, yeah.
Yes. Pacome na Mudathir pia baadaye akaja na akaingia. Aliingia Andambwile, yes.
Pacome naye ndo akaja akafanya maajabu kabisa, akaja akabadilisha rhythm nzima ya uchezaji pale mbele, mtiririko wote ukabadilika.
Mchezaji wa Yanga, yes.
Ikawa sasa yeye aliwaonea sana jana ndugu yangu.
Sana.
So ulionaje hii ya pili, kipindi cha pili?
Unajua ingizo la wachezaji wa pili walivyoingia wale ni wachezaji ambao kwanza wana muda mrefu na Yanga, pia wamezoeana. Hata kama Max Nzengeli anacheza namba 10, lakini kupitia uzoefu wake wa kukaa na Pacome muda mrefu, akina Mudathir muda mrefu, kuna kitu pia kiliongezeka kwa Yanga we compare na Yanga ambayo ilicheza kipindi cha kwanza. Umeona? Ndio maana nasema kwamba huu kocha anataka aintroduce hawa ma players wapya kwa nini kwa haraka sana. Inaweza pia ikamkost, kwa sababu najua Yanga ni timu ambayo ina mfumo wake fulani, kwamba najua kwamba akiingia Pacome akikaa sehemu fulani, hata kama nikipiga pasi anaweza akaikimbilia kwenye engo fulani tukiwa uwanjani. Sasa ndio maana nasema kwamba hivi Yanga iliyoingia mara pili ndio Yanga ambayo tumekuwa tumezoea kwamba Pacome always ni mtu ambaye ana switch namna gani Yanga icheze. Kama hakiamua labda Yanga ipate magoli mengi ni Pacome ndo anayeamua kwa sasa hivi. Kipindi kile alikuwa ni Aziz Ki, sasa hivi ni Pacome anaamua. Ndio maana nasema kwamba kwa kocha wa sasa hivi ili afanikiwe kwa Yanga hii anatakiwa afanye kama Nabi anafanya. Kwanza aanze kwanza na wazoefu kwanza, alafu hawa wapya wao wanaingia mmoja mmoja ili waadapt ile formation ya Yanga.
Jana alikosea sana mimi ninavyoona kwa kocha kuanzisha viungo wote ambao hawana kwanza hata tu hawana uzoefu kwenye hii ligi yetu.
Hawana maelewano, hawajacheza muda mrefu, uzoefu kwenye ligi yetu, yes.
Kumuingiza yule nani Balakonte afu ukamuingiza na yule nani anaitwa Kouma wacheze kwa pamoja, inakuwa kidogo ni mtihani, sababu wao hawajui hata hizi timu zetu waga zina, unajua hizi timu ndogo waga na mtindo wa kukamia katika ligi yetu.
Balakonte, yes. Kouma, Na ndio maana hata kocha baadaye alikuja akakiri akasema kwamba tumeshinda, lakini hajafisha mchezo jana wa Yanga. Yeye mwenyewe hakumvutia mchezo ambao tumecheza jana Yanga mchezo.
Turudi hapo kwa kocha. Unahisi haya maamuzi yake anayoyafanya kila siku sio mara ya kwanza, unajua toka kwa Rayon Sports kuna kitu kidogo wanayanga hawaja kidogo kinawaumiza au wanashindwa kukielewa kwa kocha.
Unajua wana Yanga wanachomea kitu kimoja kwamba wana Yanga wanataka kwamba mpira burudani, yani mpira ambao yani tumeshinda lakini tuna enjoy na magoli.
Yes, una burudani na una magoli.
Sasa iko hivi in football, dunia ya mpira, kocha yoyote mgeni hawezi akaonyesha mpira wa burudani kwa mechi 4.
Yes, yeah.
Ndio maana kipindi kile Nabi alisema hivi, nipeni miezi mitatu. Nipeni miezi mitatu.
Yeah.
Sasa mashabiki wanataka kwamba kwa kuwa kocha alikaa nao pre-season, basi ligi ikianza basi wapate burudani, wapate na magoli. Haiwezekani duniani kote. Kocha lazima tumpe muda. Japokuwa anashinda, yani kesi ni kushinda. Yaani kikubwa kwenye football kwanza ku maintain 3 points. Mambo ya mpira burudani mpaka sasa kocha sasa haamui sasa bwana mimi first 11 yangu ni hii hapa. Sasa hivi atakuwa anaanza, atakuwa ni fulani. Sasa nafikiri kwa mashabiki wa Yanga ifike mahali wampe muda kocha. Unajua kinachowasumbua sana mashabiki wa Yanga ni hao wachambuzi wengi wengi. Wachambuzi wanasema wao kwamba huku kocha hafai, lakini duniani kote hakuna kocha ambaye anakuja kwenye timu kwa mara ya kwanza akafanya wonders kwamba mkapata ushindi at the same time mkaenjoy mpira, yani kocha hayupo. Sasa viongozi wa Yanga wakienda na huu mwemko wa mashabiki, wanaweza hii timu ikapata yani situation fulani hivi inaweza kama ikawa iko sawa.
Kawa iko sawa, kaleta kidogo mushkil.
Mimi nachoomba tu kwamba mashabiki wa Yanga wajipe muda kwanza, kwa sababu hata Nabi pia alikuwa miezi mitatu.
Gamondi akasema nipeni nini? Nipeni miezi miwili.
Nabi hata sio miezi mitatu, Nabi alipewa msimu mzima.
Msimu mzima, umeona?
Yaani toka alipofika akasema msimu huu yani kwake mpaka anamaliza ilikuwa ni tatizo.
Toka alipofika, yes, akasema ilikuwa ni tatizo,
Kwa hiyo katika msimu uliofuata ndo Nabi akaanza kuonekana kwamba ni yuko bora zaidi.
kuonekana. Ndio maana nasema kwamba kocha wa Yanga kwa sasa hivi asipewe alama zote, kwa sababu kwanza ile timu ina wachezaji wengi ambao ni wapya. Alafu pia kocha ni mgeni. Kwa hiyo yani kocha cha msingi kocha kwanza afanye kwamba hivi kila mechi tushinde kwanza goli ngapi? Goli yani moja au mbili, whatever the case. Cha msingi tu tupate nini? Pointi tatu muhimu. Sasa issue ya mpira kuenjoy kwamba unaangalia mpira unaenjoy ile kampa kampa tena, tusubirie kwamba bwana tume kwamba bwana in case labda hata miezi 4 mpaka miezi 5. In case akifeli hapo sasa kocha ndo hatufai. Sasa kwanza kumhukumu kocha kwa mchezo 4 sijui 5, afu sasa mchezo wenyewe 5 ukiangalia ni mchezo ambao ilikuwa ni haina vision, kwa sababu ukiangalia hata ile Sport ilikuwa ni kama bonanza, ikaja hii ya Yanga Day ikawa ni kama tu ni bonanza fulani kwamba
Yanga Day. Sema twende mbele turudi nyuma kwa timu zetu hizi Simba na Yanga.
yes.
Kocha kumpa muda waga ni kitu ambacho ni kigumu sana, unajua.
Yeah, kwa Simba
Kigumu vibaya mno. Yaani hatunaga uvumilivu.
yeah, yani
Umeona? Kwa hiyo yani nahofia sana kama huyu atakuwa analeta kile kitu ambacho watu wanakipenda.
yeah,
Ujue pressure haianzii ndani, inaanzia nje kwa mashabiki.
inaanzia nje kwanza, na kinachowasumbua Yanga ni mazoea.
Umeona? Yes. So mashabiki washaanza kupiga kelele za chini chini sasa hivi kwamba wanaona kama vile nini.
Mazoea.
Alafu baya zaidi, unajua hawa nanili wakati wametoka nani Pamba, kuna wachezaji wao mmoja ule wa mido katikati pale alikuwa anasumbua sana Kevin Nashon, akawa anasema mimi ndo nimeonyesha jinsi gani namba 6 inabidi ichezwe.
Kelvin Nashon, Kelvin Nashon. Mchezo. Yani of course mimi mwenyewe ni mshabiki sana Kelvin Nashon.
Umeona? Yaani wao wenyewe wakasema kwa Yanga hii, kuna msemaji wao akasema bidi watafute kocha mapema sana.
Yani
Wakiendelea na huyu kocha atawapa matatizo.
sasa hatuwezi tukasema kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza ya ligi, umeona? Ila kwa issue ya Kelvin Nashon, Kelvin Nashon aanza kuprove tangia kwa Serengeti Boys. Yaani ni mchezaji ambaye sema tu kwa sababu gani, sema tu kwa sababu labda hizi timu kubwa zimuna, lakini mchezaji ambaye akipata timu kubwa kama Simba na Yanga na Azam hizi, yani safi sana bro, sikudanganyi.
Okay.
Yes.
Sawa. Ilo unaona kocha anakula Christmas yale?
Kwa maoni yangu kocha wa Yanga Christmas atupo naye
Ampo naye? Yuko naye?
kabisa, nakwambia.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu gani unajua? Yaani wana Yanga mazoea, yani fanya kocha pale afukuzwe Yanga ni mazoea. Wana Yanga wenyewe washajengea kwamba wanataka mpira, yani wana Yanga kwa hivi wanataka magoli na burudani.
Sema hicho ni kitu kibaya sana. Zile tano tano zimefanya wamekuwa yani wanahisi ni kitu ambacho cha muda wote inabidi kiwepo.
Anataka magoli na burudani. Yani imekuwa ni kama polisi yao kwamba burudani na magoli.
Yes.
Mimi nafikiri tukitoboa naye Christmas hayupo. Tanzania hii Christmas hayupo. CV yake yenyewe mbebi.
Inabidi tuwafanye mabadiliko.
CV yake yenyewe namkataa. Yaani ni bora angekuwa kama kocha kama Ibenge. Nasema labda kwa sababu ni timu labda kocha mpya labda kutokana na CV yake. Sasa kocha mwenyewe CV yake yenyewe mbibi. Yaani natafuta engo kufa labda tumdefend wapi labda kama atabaki mpaka Christmas, lakini ukiangalia CV yenyewe namkataa. Nafikiria kama engineer akienda na upepo wa mashabiki wa Yanga, yani hata mwezi wa 10 tu.
Uzuri wa engineer waga na anakuaga na ile maono ya mbali.
Yaani mwana mbaya.
Anaweza akaona mapema sana. Na hisi washaanza kuona, ila tu ni hivyo kwa sababu kama mmesajili wachezaji tena kwa bei mbaya, alafu wachezaji hao hawaonyeshi, yani mtu kama Balakonte ya ule Kouma, sio unaona,
Hawakupi, yani huoni thamani ya Balakonte, huoni thamani ya ule Mkoma, yani huoni ukasema sasa mbona huyu mwana kama tu wa kwetu wa Tanzania.
na ukiangalia ni mfumo wa kocha ndio unaosababisha kidogo wasiwe sawa.
Ni mfumo.
Okay, kwa unaona afiki mzee.
Kocha wa Yanga Christmas hatupo naye. Kayalo hifadhi.
Na makocha walivyo hawa kila siku.
Yani kocha wa Yanga Christmas hatupo naye. Kwa mpira wake butubutu pu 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 pu.
Ila mapema ndugu yangu, mapema.
Yani kwa hivi ndege njema, yani nyota njema inaonekana asubuhi, wanakuambia ni Waswahili. Na mpira sio uchawi, mpira ni live, tunauona.
Haya. Ngoja tuone itakapokuwa ndugu yangu.
Tuone itakapokuwa, yes.
So sisi yetu ni hayo tu. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini, tuambie huyu kocha Christmas atakula ama ndo yale yale naye atapotea tu juu kwa juu. So till next time, tukutane wakati ujao.